Hii ndo Simba ambao tunasema lolote linaweza likatokea.
Na ndio timu ya kwanza kufunga goli 4 kabla ya timu nyingine yoyote.
Of course mwanzoni, na Simba ndio timu ambayo imefunga mabao kuanzia 3 kwenye michezo 5 tofauti msimu huu. Hakuna timu nyingine yenye hiyo namba ya mabao. Michezo 5 idadi ya mabao 3 plus. Na hii inatajwa kama Simba mbovu.
Kasuga, kuna usemi usemao ukiona mtu anakuambia Kasuga umenenepa, ujue huyo mtu anakufahamu vizuri. Yaani from nowhere watu hawezi kuja mtu akwambia mbona Kasuga umenenepa. Yaani mtu akikwambia hilo neno ni mtu ambaye anakujua vizuri. Watu wanachokizungumza juu ya Simba sio kwamba wanazungumza kwa sababu gani, kwa sababu wanaijua Simba vizuri. Umeelewa eh? Yaani fomu ya Simba inajulikana. Klasi ya Simba iliyojiwekea inajulikana. Hata mimi mwenyewe wakati mwingine napata kidogo mashaka kuiangalia Simba na afu nikiijumlisha na Simba ninayojua mimi. Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, vinanisababisha kwamba niridhike na kile ninachokiona. Kwa sababu nafahamu kabisa kwamba kuna ugeni mwingi sana kwenye kikosi cha Simba. Haiwezekani klabu imesajili wachezaji zaidi ya 12 mpaka 13 wote wageni, halafu wakawa na kiwango kikubwa kiasi hicho. Haiwezekani kocha mgeni kwenye timu akawa na uwezo mkubwa kiasi huo. Haiwezekani mpaka yani Simba kuanzia kocha, wachezaji mpaka viongozi, asilimia kubwa ni watu ambao ni wapya kwenye timu.
Kwa hiyo Mjata, subiri kwanza.
So yote kwa yote mimi naamini Of course.
Kwa ulichozungumza umetaja hayo makundi.
Ndio.
Licha ya ushindi mnaoupata, lakini wewe unaamini bado hamna ubora.
Of course, kama ndio maana nikasema hivi, kama ukilinganisha Simba na Simba yenyewe utasema hatuna ubora.
Simba yenyewe ipi?
Okay, umeuliza swali zuri sana. Nikimaanisha kwamba Simba iliyopita ambayo ilikuwa kwenye ubora. Kwa mfano, mtu anazungumzia Simba na Kagera. Hakuna sehemu yote ambayo Kagera ilikuwa juu. Maana yake ni kwamba Simba tulikuwa bora kuliko Kagera. Mtu anazungumzia labda Simba na mechi ambayo tumecheza na tukashinda. Ukiangalia kwenye takwimu hizo mechi, hakuna sehemu yote ambayo Simba iko chini kwenye hizo mechi. Lakini kwa sababu kiwango na performance ya Simba inajulikana, mtu anayeangalia Simba imeshinda goli 3, halafu anarudi nyuma anaifikiria Simba iliyoko bora kwa wakati huo. Ndio maana nikakupa mfano wewe kwamba mtu akikwambia umekonda au umenenepa anakufahamu vizuri. Kwa hiyo sisi tunajua Simba vizuri. Hiki kinachotokea wakati mwingine
Anatazamwa na watu wa Simba huku wanatoa maneno mazito.
Ipi hiyo sasa?
Hii mechi ya Kagera hii, licha ya ushindi. Mara Mukwala kabinuka, watu hawaelewi. Mara Mutale kaenda nao kauacha. Imepigwa cross, watu wanashinda lakini kelele nyingi. Wewe kama mdau wa Simba, mwanachama wa Simba, nikasema nisikie msimamo wako kuhusiana na Simba mpaka hapa tulipofika, kwa sababu kama ambavyo tumezungumza, mechi ya Kagera ulikuwa mchezo wa 7 mfululizo. Simba tangu alivyofungwa na Yanga, Simba hajapoteza. Mechi 7 mfululizo kashinda. Timu ya kwanza kupata ushindi wa bao 5 kwenye michezo 5 kati ya 13 wamefunga mabao kuanzia 3 katika michezo 13. Hakuna timu nyingine ambayo imefanya hivyo. Kitakwimu hii Simba kiboko. Lakini sasa ikija kuonekana uwanjani inashinda, lakini watu hawaelewi. Wewe kama mdau, hii timu inatosha au unabaki na ile kauli ya kwamba tunajenga timu chochote kinaweza kikatokea?
Yes, la kwanza ni la kujenga timu. La kujenga timu ni swala la muhimu sana, tena linasaidia kupunguza pressure pale ambapo matokeo yanakuwa si mazuri kwa timu, kwa sababu ni ukweli ambao ukilinganisha Simba ya misimu mitatu iliyopita na kwa hivi sasa improvement ipo na ni hatua zinapigwa, ndio kitu pekee cha kujivunia. Lakini kati ya Simba nzuri na Simba ambayo inashinda na inaleta mashaka, yote ipo kwa Fadlu. Yaani pongezi pamoja na dosari zipo kwa kocha Fadlu kwangu mimi ukiniuliza msimamo wangu. Kwa nini pongezi zinaanza? Ni kwa sababu amefanikiwa kutengeneza fomu ya wachezaji wote kwenye timu. Yaani kila mchezaji akiamka leo ana uwezo wa kucheza bila doubt yoyote kwenye mfumo wake anaotumia mwalimu. Manake ametengeneza mzunguko mzuri kwa wachezaji, hata unapopitia nyakati mbaya timu inao uwezo wa kushinda, kwa sababu sio fulani yupo ama fulani hayupo. Yeyote atakayevaa jezi ya Simba kwa siku hiyo ametajwa kwenye wachezaji 17 watakaohusika na mchezo wa hiyo siku, yuko tayari kucheza. Kwangu mimi hilo ni pongezi za kutosha kwa mwalimu Fadlu, na ndio maana kwa hivi sasa mchezaji ambaye hajatumika ni Duchwe. Kwa wachezaji yes, wazao wa kigeni wote wameshatumika. Yes, na Feruzi ambaye tunafahamu ni nafasi ya goalkeeping sio mara nyingi sana kuidoubt kwenye masuala ya kufanya mabadiliko.
Sio ya majaribio.
Lakini ukija kwenye dosari sasa. Dosari ni kwamba faida umeshatengeneza mzunguko wa wachezaji wote kuweza kucheza anytime. Ukimiss mchezaji A, mchezaji B yuko tayari na mchezaji C yuko tayari. Lakini je, unatengenezaje ubora wa timu sasa ishinde goli 5 lakini mpinzani ameteseka?
Hicho ndo bado dosari yangu kwa Fadlu. Kwa maana gani? Changamoto yangu inakuja kama mechi tatu zote mfululizo unatumia wachezaji tofauti tofauti kwenye maeneo muhimu ya timu, maanake hii timu haitakuja kuwa tishio kwa mpinzani, bali itapata ushindi kwa sababu ya utayari wa wachezaji, ila haiwi tishio uwanjani. Ila kutokana na mpango wako
Lakini sio kumsifu pia Fadlu kwamba kimkakati ameshajua namna ya kuishi na ili kundi, sababu kama juzi huyu Mukwala mtu ungeweza kumtoa.
ndio maana nimeanza na pongezi kwamba amefanikiwa, lakini kuna dosari. Yes, amefanikiwa, lakini ndio hizo dosari za kufanyia kazi ili timu iwe tishio kwenye ushawishi wa kupata matokeo na ili itengeneze fear factor kwa wapinzani na kutojua namna ya kudili nayo. Mchezaji kama nani Mavambo, wanaocheza kiungo Ngoma, Mzamiru, Awa pamoja na Awesu Awesu ambao wamekuwa na Okejepha ni wachezaji ambao hakuna aliyezidi mechi tatu mpaka nne anaanza kwenye timu. Ngoma hivi karibuni ameanza mechi za kimataifa na za ligi. Umeona performance yake anavyo influence team. Je, angekuwa na hao partner wake wawili kwenye hizi mechi mfululizo, angetengeneza partnership ya aina gani kuweza kumtisha mpinzani? Eneo la ushambuliaji na winga zake, mechi alizoanza Kibu, mechi alizoanza Chasambi, mechi alizoanza Barua, mechi alizoanza Mtale, yani viungo wa ushambuliaji kwa maana mawinga wote ni tofauti kwenye mechi tatu mpaka nne mfululizo. Maanake hii timu ipo tayari kucheza na kupata ushindi kimkakati, lakini kwa sababu wachezaji hawajatengeneza pattern, kwa sababu hawachezi mfululizo, wakakizoea kitu kwamba hii pasi nikiiwekaga hapa Mpanzu yupo, nikiweka hapa Chasambi ana drive, nikiweka hapa Kibu yupo, Mtale yupo, bado hizo pattern ambazo ndo zinaifanya timu ijue njia zake na imtishe mpinzani, kwa sababu muda wote pasi itawekwa hapa.
Hapa Mutale yupo.
Kwangu mimi ndo dosari pekee kwa Fadlu, ila mpaka sasa ni kocha aliyefanikiwa kwangu mimi, kwa sababu ameamua kutengeneza timu ambayo iwe tayari muda wowote, regardless itavutia kiuchezaji, lakini mimi si wazi kuhusu wachezaji wangu. Nikiamka leo nataja wachezaji 17 wa mchezo, yeyote atavaa jezi na atakipiga na atanipa ninachokitaka.
Yes, kwa mujibu wa Abogasti, Simba inaenda kama timu la Masela. Wanangu, twendeni.